Akatoka pale akasema sasa kuanzia saa 10 usiku tunatakiwa tuamke twende nikawatoa wadogo zako. Kweli kwa bahati nzuri tukatoka pale mpaka kufika kule kwa bibi. Kweli mganga akaanza pale mambo yake, akafungua kwenye kuna midizi pale kwa bibi pale kwa nje kuna midizi mingi pale, akawa tunaenda pale anasema wekaeni hapa chini, akatupakapaka madude tukakaa pale chini, akapiga piga ile migomba, nikawaona ndugu zangu wote, nikawaona wote wadogo zangu wote nimewaona. Sababu wameshakatwa ulimi. Umeona? Hapo walipo tayari wameshakatwa ulimi, kwa hiyo hapo hawaelewi chochote.
Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, vijana zetu ama wazee wanakutana nayo huko mtaani. Mbele yetu hapo ni kijana ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Aliweza kunipigia simu siku ya juzi, lakini kutokana na mambo fulani hivi, unajua kazi zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya siku ya leo nimfuate kwa kumtembelea huku mitaa Mbezi. Vipi kaka?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa kiongozi.
Labda kwa mtazamaji wa Feti Media anataka kufahamu kwa majina, pengine anafahamika kama nani?
Jina langu naitwa Max.
Okay. Uliweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi, lakini ningependa sasa ushare na wafuatiliaji wangu hapa Feti Media pia nao wapate kujua ni kipi ambacho kimeweza kukuta.
Dai bwana eh. Mkasa ni mkubwa sana mzee. Mkasa ni mkubwa sana yani hata kuuhadisia yani inakuwa ni ngumu sana. Ila nashukuru Mungu kwanza kwa kunitembelea. Na pia niwashukuru viongozi wote ambao wamekuleta hapa. Nashukuru sana kwa sababu mkasa huu ni mkubwa sana na haya mambo yapo kwa sababu watu wanawatokea sana haya mambo. Yapo yani Tanzania ni sana sana Tanzania haya mambo yapo sana yani. Sana. Mimi nilikuwa na baba yangu, nilikuwa nina mama yangu vizuri kabisa, nilikuwa na wadogo zangu wanne, mdogo wangu mmoja wa kike, nilikuwa na nina nani hii wale nilikuwa nao wote, nilikuwa nao. Tukaenda siku hiyo tumetoka shule.
Jikaze kaka, najua kwamba inauma sana. Jikaze, ungesimulia tu. Jitahidi kidogo. Jitahidi kaka.
Tulivyofika siku hiyo tumetoka tu bodi, tumefika tu tumetoka tu bodi. Baba akatuambia twende tukatembee kwa bibi. Tumetoka hapa tumeenda kwa bibi.
Ilikuwa likizo.
Ilikuwa likizo. Tumetoka tumeenda kwa bibi, tumekaa pale kwa bibi siku ya kwanza. Siku ya pili mdogo wangu wa kike hayupo. Tumemtafuta kweli kweli yani ila hatujamuona. Sijui ilikuwaje. Namwambia bibi, bibi ananiambia mpigie baba simu. Tumempigia baba simu, tumeongea naye vizuri. Baba anasema malizaneni tu huko huko na bibi yako mtamuona, mtafuteni. Mtafuta sasa, najiuliza sasa familia gani na usema tu mtoto eti mtafuteni huko huko mtajua wenyewe.
Yaani baba ndo anasema hivyo, babake kabisa.
Baba yetu kabisa mzazi. Yaani baba yetu kabisa sisi mzazi. Tumeendaenda tena wadogo zangu hivyo hivyo mpaka wakaisha wote. Wote wanne.
Watatu.
Nikabaki mimi hapa.
Imekuwaje kwaje hiyo? Ina maana alikuwa anapotea katika mazingira gani?
Kumbe bwana hapo baba na bibi wana tabia za mambo ya uchawi uchawi. Kumbe walikuwa wanawaua, wanawachukua watoto wadogo zangu wanaweka kwenye chumba fulani cha siri huko ndani huko. Sasa
Da, pole sana. Ningependa tu kujitahidi ndugu yangu usimulie. Unajua kwamba unakumbuka vitu vingi sana. Jitahidi tu. Mtazamaji wa Feti Media anataka asikie na akushauri.
mwandishi wa habari nauma, yani nauma.
Jitahidi.
Umeona? Siku hiyo sasa mama ndo akaja. Mama alivyokuja akatuambia, kwani kuna shida gani na wewe usichokijua? Ananiambia mimi, kwani kuna shida gani wewe usichokijua hapa? Hebu nyamaza na wewe, nyamaza kabisa yani, tena usiongee chochote. Na wewe tutawapeleka wadogo zako hivi vile vile.
Ina maana kwamba naye mama naye alikuwa anahusika mamako.
Ndio maana tukawa tunajiuliza mali ni nyingi kwa sababu hapa kote hapa Sisi tuna nyumba kubwa sana Dar es Salaam, nyumba bonge la jumba, nyumba kubwa sana. Umeona? Maisha mazuri safi. Sasa mimi nikanajiuliza hizi hela gani za serikali? Yaani anafanya kazi gani baba za kusema hela hizi zote? Kumbe anatumia masuala ya uchawi bwana. Kwa hatujui. Tumeendaenda sasa mimi vile kuchoropoka choropoka akajaga anko. Anko ndo akaja akanichukua. Yaani mpaka mimi kuniona hapa niko salama kabisa. Ila kuna mambo mengine mazito sana huko mbele ambayo nitayasema siku nyingine tu. Maana leo sijisikii vizuri sana. Nitayasema siku nyingine.
Hamna kaka, ningependa ujitahidi tu usimulie.
Umeona bwana? Nilipofika sasa kwa anko na nikatulia tulia. Nikamwambia anko twende basi twende tukashtaki. Akasema hapana, hamna kwenda kushtaki. We nyamaza hivyo hivyo watakuua, maana wale wapo kwenye chama cha kichawi kichawi, wachawi. Umeona, na mali zao zote ni za kichawi. Umeona, kwa hiyo ilikuwa mtu wa mwisho ni wewe na bado wanakutafuta, inabidi wewe. Umeona, ila mimi nitakusaidia. Umeona, nitakusaidia sana anko, wewe usijali. Basi tukaenda huko wanapaita sijui wapi huko ndani ndani, sijui wanapaita sijui wapi huko. Tukaenda huko tukamkuta mzee mmoja hivi. Mzee naye akatuambia basi hilo swala lenu mi litaisha, ngoja siku ambayo nitakuja huko.
Huyo mzee sielewa hapo, mzee gani? Mzee wako ama
Yani mzee mmoja hivi ambaye ana mambo, yani ni kama mganga hivi, mganga wa kienyeji hivi. Yani ni mzee fulani hivi tu, mzee hivi, ila ndo kama mganga fulani. Hiyo siku ndo tukaenda. Siku ya kwanza akaja akalala kwa anko asubuhi, ilipofika asubuhi tu. Huyo mganga akalala kwa anko asubuhi. Asubuhi saa 11 tukapanda gari tukaenda mkoani Mara. Tulipofika Mara, hatujafika moja kwa moja, tumekaa huku mwanzoni huku, tumeshuka tukakaa kama kwenye nani fulani, yani apartment fulani hivi tukakaa. Asubuhi yake wakaja, asubuhi yake sasa kuna mtu akaja akawa anaongea na yule babu. Yani akawa anaongea na yule babu. Sasa tujajua nini kilichoendelea. Akawa anaongea na yule babu. Baadaye yule babu akasema basi hii swala litaisha. Tukatoka pale. Akasema sasa kuanzia saa 10 usiku tunatakiwa tuamke twende nikawatoa wadogo zako. Kweli kwa bahati nzuri tukatoka pale mpaka kufika kule kwa bibi. Kweli mganga akaanza pale mambo yake, akafungua kwenye kuna midizi pale kwa bibi pale kwa nje kuna midizi mingi. Kwenda pale ile midizi unaotaga ndizi, inaotaga ndizi na kwa nini migomba ile.
midizi nini?
Umeona? Basi akawa pale, akawa tunaenda pale, anasema wekaeni hapa chini, akatupakapaka madude tukakaa pale chini, akapiga piga ile migomba, nikawaona ndugu zangu wote, nikawaona wote wadogo zangu wote, nimewaona wote.
Na uliona hapo katika hali gani?
Nimewakuta kwenye hali mbaya sana, wanakula unga maunga, yani watu wa ajabu ajabu, yani nywele zimekuwa kubwa kubwa, yani ni wamekuwa, yani wamekuwa sio watu tena yani. Sasa kwa na ile mganga akasema bwana, hatuwezi kufanyaje kuwatoa kwa sababu wameshakatwa ulimi. Umeona? Hapo walipo tayari wameshakatwa ulimi, kwa hiyo hapo hawaelewi chochote. Kwa hiyo hata tukisema tuwatoe hawa kazi bure. Kweli mpaka hapo baada ya tu tulivyowaona, basi mganga akasema tunafanyaje, tuwatoe au tuwaache? Sisi tukamwambia tu bwana basi waache tu. Umeona?
Ya, sijui hata nisemaje kwa mkasa uliokukuta. Ni mkasa mzito sana, unasikitisha. Na vipi sasa baada ya kufanya hilo tukio, bibi alisemaje?
Ya, kwanza hapo ikaanza taratibu. Bibi kwanza akaanza bibi akaumwa kidogo. Umeona? Nyumba naye ipo pale Kigamboni, ila nashindwa hata kwenda kwenye ile nyumba, nashindwa yani. Na hapa nilipo mimi nakaa tu kwa rafiki yangu nini. Yeah.
Da, nikupe pole sana. Pengine labda una jambo lolote la kushauri la kumalizia.
Mambo ya kushauri yapo. Hizi familia, kuna familia zingine zipo kama familia yangu. Zipo sana, zinawafanya watoto wao kama misukule, wanajenga mijumba mikubwa, kumbe watoto wanafanywa misukule, mtoto unakuta anachanganyikiwa.
Basi sana ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikupe pole kwa waliokuta.
Da, asante brother, asante sana. Karibuni tena siku nyingine.
Okay, mtazamaji wa Fetty Media, kama ulivyosikia mkasa ambao amekutana nao kijana hapo, ni mkasa mzito sana. Kikubwa tu nikukumbushe tu kumpa ushauri hapo chini. Unafahamu kwamba kupitia ushauri utamshauri afanye nini ili aondokane na katika kipindi alichonacho. Nafahamu kwamba yupo katika kipindi kigumu sana. Okay, mtazamaji wa Fetty Media, usisahau kusubscribe hapo chini. Utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu.